Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ibenge afunguka kumweka benchi Chama. Kocha Mkongomani ambaye kwa sasa anafundisha timu ya RS Berkane nchini Morocco, ambako ndo wachezaji wawili kutokea Tanzania, yani wachezaji wawili ambao walishiriki ligi ya Tanzania kwa msimu wa 2020 2021, akiwemo Tuisila Kisinda aliyekuwa upande wa Yanga akitokea upande wa AS Vita anajiunga Yanga na kisha RS Berkane, lakini pia na Clatous Chota Chama aliyekuwa upande wa Simba kisha kujiunga na RS Berkane. Sasa kocha huyo Florent Ibenge aliyekuwa kocha wa zamani wa AS Vita amefunguka kwa nini anamweka benchi Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, yani Triple C. Kocha mkuu wa RS Berkane nchini Morocco Florent Ibenge amefunguka kuwa suala la kiungo mshambuliaji wa zamani wa Simba Clatous Chota Chama kushindwa kupata nafasi katika kucheza mara kwa mara katika kikosi chake, huku akiweka wazi kuwa mchezaji huyo anahitaji muda zaidi kukaa sawa ndani ya timu hiyo. Chama alijiunga na RS Berkane mwanzo mwa msimu huu akitokea Simba sambamba na winga wa zamani wa Yanga Tuisila Kisinda. Akizungumza na Global Publishers, Ibenge alisema kuwa suala la Chama kutokupata nafasi ya kucheza mara kwa mara ndani ya timu hiyo ni kutokana na mchezaji huyo kushindwa kuendana haraka na mazingira ya timu hiyo, jambo ambalo linahitaji muda kidogo kwa mchezaji huyo kukaa sawa. Chama kushindwa kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara inatokea kwa wachezaji wengi wakubwa duniani ambao baada ya kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine wanashindwa kuendana na mazingira ya timu haraka, jambo ambalo baadaye hubadilika na baadaye kuzoea mazingira. Ni kama tu ilivyotokea kwa Clatous Chota Chama. Hivyo Chama anahitaji muda wa kuyazoea mazingira ya timu hiyo ambayo ni mapya kwake, naamini atakuja kukaa sawa. Chama ni mchezaji mzuri mwenye uwezo mkubwa wa kucheza timu yoyote barani Afrika. Hivi ndivyo maana hata sisi tulimsajili. Naamini kila kitu kitakuwa sawa huko mbeleni, ni jambo la muda tu, alisema kocha huyo. Hizo ndio taarifa kutoka RS Berkane na kutoka kwa kocha Florent Ibenge. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Clatous Chota Chama Simba alicheza kikosi cha kwanza lakini RS Berkane anatokea benchi, lakini pia hana uhakika wa namba ndani ya timu hiyo. Je, kiwango kimeshuka au ile timu ni kubwa kuliko Simba ndio maana amekosa namba katika timu hiyo? Lakini kocha amekuja kuelezea kwa kina kwamba kukosekana kwa Chama katika kikosi cha kwanza au kuanzia benchi Chama ni kwa sababu hajayazoea mazingira. Ni swala ambalo linawakuta wachezaji wengi, japo kwamba stori za pembeni au stori za chini ya kapeti kwamba Clatous Chota Chama aliomba kuvunjiwa mkataba kupitia dirisha dogo la usajili ili aweze kujiunga na timu nyingine, ni kwa sababu ya kushindwa kuyahimili mazingira, lakini pia na vyakula vya nchini Morocco. Je, kama ambavyo umesikia alichokisema Florent Ibenge na yale ambayo amehusishwa nayo Chama kujiunga na timu za Tanzania ikiwemo Yanga Sports Club lakini pia na Simba Sports Club, huku Yanga wao wakizungumza moja kwa moja kwamba Chama ni mchezaji mzuri ambaye wanamhitaji na kama wakipata nafasi basi wanaweza kumchukua kwa sababu ya uwezo alionao. Unahisi ni kipi ni sawa au sio sawa? Share kwenye upande wa comment, in the comment section. See you next time. Bye bye.